Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara kadhaa nimekutajieni hapa rafiki yangu ambaye amefanya kazi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa miaka mingi, amefanya kazi UN New York, hali kadhalika UN Geneva. Basi jana amesikiliza ile video yangu ambayo nimezungumza hali ilikuwaje wakati wa Cuban Crisis ya mwaka 1962, wakati Kennedy ana wasiwasi kuwa huenda Khrushchev, waziri mkuu wa Urusi, akafanya ukaidi na akaamua kupita ule mstari ambao alisema manuari za Kirusi kipita hapa sisi tunazamisha. Sasa akaniandikia kipande kirefu tu, akaniambia kuwa nimemkumbusha kisa hiki na akanitajia nini kilifanyika. Ananiambia kuwa Robert Kennedy, mdogo wake President Kennedy, John Kennedy, alikwenda kwa balozi wa Urusi Marekani, akamwambia kuwa mimi nakwambia kuwa hili jambo ni kubwa, na ikiwa hamtotuliza vichwa vyenu mkatafuta njia ya kulimaliza jambo kwa amani, Kennedy atafanya kile ambacho amesema atafanya, atazipiga manowari za Urusi na hii itakuwa vita. Na sahibu wangu huyu kanitajia mpaka jina la balozi yule. Hakika ni mtu mtaalamu sana. Kipindi hiki ilikuwa nikifanye usiku wa manane, sasa hivi ni alfajiri, hata swala za alfajiri imeshapita kama nusu saa hivi. Lakini bahati mbaya, wakati natayarisha mitambo yangu, basi umeme ukakatika, na niliamka lala kwa wasiwasi. Nimeamka nikafungua simu yangu, kuna sahibu yangu mmoja mpaka katika usomaji wangu anaitwa Hilali, akanambia, nakupa habari njema bwana, ulituchukua mpaka Zaire, alafu ukautoa Zaire katika ile video yangu iliyopita ya Muhammad Ali na Joe Frazier na George Foreman, ukatupeleka mpaka New York. Sasa nakupa habari nzuri kuwa Trump ameahirisha uamuzi wake wa kuipiga mabomu Irani kwa wiki 2. Basi na mimi roho ikawa imeshuka chini, lakini nikawa nimefurahishwa yule bwana jinsi alivyoanza ile meseji yake kwangu wa nimewachukua wasomaji wangu mpaka Zaire, afu nikawapeleka New York, Madison Square Garden. Sasa na mimi nikaona huyu bwana anapenda staili ya uandishi wangu, basi mimi namwambia sasa hivi nataka nikuchukue tena mpaka Uingereza, South Wales, katika mji mdogo sana katika mji wa Uingereza unaitwa Cardiff, mwaka 1991 au 92. Wakati huo rais alikuwa Bill Clinton, alikuwa anagombea urais wakati wa kampeni Bill Clinton, na mimi ndio mara yangu ya kwanza ninamuona live kwenye television, alikuwa anafanya kampeni. Basi ikawa anaulizwa maswali, anaulizwa maswali, anaulizwa maswali, alafu mwisho wa kipindi yule mtu alikuwa anauliza maswali, mtangazaji akamwambia Bill Clinton, mimi nasikia wewe ni hodari wa kupiga saxophone, hebu tupigie basi na sisi utuburudishe tukusikie. Bill Clinton, kulikuwa na bendi pale, akaenda kwenye stage ile akachukua saxophone akapiga na ile bendi inampa backup nyimbo moja inaitwa Night Train, ni nyimbo maarufu. Basi siku ya pili ikawa zile rating zake zile zimepanda sana, Ni kuwa Wamarekani wamempenda. Nimekileta kisa hiki, nataka nikuelezeni mimi jinsi ninavyojua Marekani. Wamarekani wanapenda marais ambao wana finesse, F-I-N-I-S, yani watu ambao wana ustaarabu, ukiwatizama wanapendeza, kama vile alivyokuwa John Kennedy, JFK na mkewe, na kama alivyokuja kuwa Bill Clinton na mkewe, wanapendeza na ni watu ambao wakizungumza wanazungumza maneno ambayo yanawafurahisha watu. Lakini Bill Clinton, lakini huyu Trump ni katika marais wa Amerika ambao kwa kweli mimi sisemi mengi, nadhani watu wengi washamjua ni mtu wa namna gani, ni kuwa si mtu ambaye anaweza kupata ile heshima hasa ambayo Wamarekani wanawapa marais wao kwa hii hali ambayo amechukua dunia. Nataka nikupeni kitu kimoja kuwa serikali ya Amerika na ukimchukua Mwamerika kwa kawaida mtaani ni vitu tofauti sana. Bwana wangu, rafiki yangu Hilali alisema nilimchukua kutoka Zaire nikampeleka New York Madison Square Garden. Basi mimi nataka nimchukue kutoka New York nimpeleke New Jersey. Niliwatembelea rafiki zangu fulani pale New Jersey, katika mazungumzo yetu wakawa wanailaumu sana serikali na wakaniambia, Mohamed, kesho sisi tutakuwa Manhattan hapo, kutakuwa na maandamano makubwa sana kupinga serikali hii, inaanzisha vita kila mahali, kila mahali, kila mahali. Mohamed, tunataka nawe lazima uje uone. Basi mimi nikachukua ile kama ndiyo nafasi yangu ya kuona maandamano ya Marekani inakuwaje na vipi watu wa Marekani wanavoila wanapokuja juu dhidi ya serikali yao. Na nimekuta pale magari wameweka maspika makubwa wenye na wanaita ghetto blaster, wanapiga muziki, wanasimama, wanazungumza watu, wanasema maneno makali, na anakuwa si mzungumzaji si mmoja, na yale magari yanatembea katika ile mitaa. Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha ni kuwa yale maandamano askari wapo, lakini hawana silaha na wamekaa pembeni, na maduka yako wazi, hayajafungwa, maduka hayajafungwa, watu wanaingia kufanya shughuli zao kama kawaida, na wengine wanasimama kusikiliza maneno gani watu wasema kulaumu serikali. Nazo picha mbili tatu hivi nitaziweka hapa mzitizame. Sasa hawa ndio Wamarekani hawa, na ninaamini kuwa Trump hali yake kwa umma wa Marekani haujakaa vizuri, ni kuwa ni kama mtu ambaye anawafedhesha. Sasa turudi kwa Bill Clinton. Bill Clinton nimesikiliza video zake kama tatu, nimeangalia anazungumza na anamlaumu sana Trump. Anasema mimi nimekikalia kiti kile na nimefanya maamuzi makubwa magumu, lakini tulikuwa tukitizama mengi. Mmoja hapa akasema kuwa tazama washirika wao wanaisikiliza Congress, si kama alikuwa yeye anakwenda kwenye peji yake ya social media anaropoka anavyotaka tu. Anasema serikali haiwezi kuendeshwa hivyo, na akasema ukubwa wa Marekani haukujengwa namna hii, haukujengwa namna hii. Ni kazi kubwa imefanyika mpaka tukafikia hapa ambapo Wamarekani wenyewe wamefika. Sasa anavyotizama kwa leo serikali ya Marekani imekuwa kama vile ni kichekesho, kiasi ambacho Bill Clinton anauliza Congress inafanya nini kwa mpaka unakuwa na vurugu kama hii, manake haijulikani nini rais atasema hili, kesho atasema kitu gani. Sasa cha kushukuru ni kuwa katika hizi wiki mbili ni kuwa na haya ndio yale ambayo sisi tumesikia, lakini sahibu wangu huyu Mtaalamu wangu, mwalimu wangu namwita sasa hivi, ambaye ananisomesha habari hizi za mambo ya kidiplomasia, ananiambia kuwa mambo mengi yanafanyika nyuma, mpaka nafika mahali unasikia sasa hivi kuna mazungumzo, ni kuwa kuna ile Waingereza wanaita give and take, kutafuta ile win-win situation, kila mtu apate ushindi, na mwisho wa yote ushindi unakuwa ni wa dunia, ile amani ambayo imekusudiwa inapatikana. Basi ndugu zangu, nilikuwa nataka nieleze hili tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.